Watalii wanaenda katika sehemu moja kutalii, lakini huko wanafanya camping, furaha inaendelea, wanakunywa pombe, wanaota moto, kila kitu kwao kinakuwa ni burudani. Lakini baada ya muda kupita, kinachowatokea inageuka kuwa ni mwiba wa safari yao. Mimi na imani kuna filamu nyingi sana ambazo umezitizama, filamu za kuvutia, filamu za kutisha, lakini hii hapa ni moja kati ya filamu nzuri kwa mwaka 2024. Anyway, watalii wanaondoka wanaenda kufanya camping, furaha inatawala. Sasa katika sehemu ambayo wamefanya camping, kuliko kuna nyumba ambayo ni nyumba ya zamani sana, naweza nikasema ni nyumba ya kale. Kama ambavyo unafahamu bana, ukienda sehemu kutalii ni lazima utahitaji kufahamu mambo mengi tena mengi sana, na hawa ndicho ambacho kinawakuta na kinawaponza. Wanaenda moja kwa moja katika hiyo nyumba ya kale, wanaenda kufungua mlango ambao ni muda mrefu haujawahi kufunguliwa. Wanaingia ndani, wanavyoingia ndani wanakutana na vitu vingi sana vya kale, wanakuwa interested, wanavutiwa sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho wanakuwa ni interested nacho ni kitabu kimoja hivi, ni kitabu cha kishetani. Hichi kitabu katika historia yake inaonyesha ni kitabu cha muda mrefu sana, kitabu ambacho ndani yake kuna karata. Hizo karata ama kadi zina maandishi, ukisomewa hicho kitu ambacho umesomewa kinakutokea kweli. Sasa kuna mmoja alikuwa anafahamu historia, akamwambia wenzake kwamba mimi na kijua hicho kitabu ni kitabu ambacho ndani yake kuna kadi ama karata. Hizo karata ni karata za kishetani. Bibi yangu alishii kuniambia kwamba karata zilizomo humo ndani zinasambazwa hivi kama katika mfumo wa mduara, alafu moja inawekwa katikati. Unachagua karata moja, unasomewa kile ambacho utasomewa kitakutokea kweli. Basi watu wote walikuwa interested sana, na kila mtu alikuwa amependezewa na yale mawazo ya huyu mwanamke. Kila mtu alikuwa anamuuliza kwamba wewe umeyafahamia haya yote wapi? Mwanamke akasema haya yote nimeyafahamu binafsi kwa sababu mimi napenda sana kusoma, lakini kuna mengine mengi alishawahi kunisimulia bibi yangu miaka ya nyuma, huko karne za nyuma. Inasadikika hichi ambacho leo tunakiona kiliwahi kutokea na ukweli ndio upo hivyo. Bana we, hakuna mtu ambaye aliamini. Basi huyu mwanamke anakataa na anawaambia wenzake kwamba jamani, tusisome hizi karata, tuachane nazo. Sasa kuna mwanamke mmoja ambaye siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya muhimu sana, ilikuwa ni siku yake ya birthday. Anawaambia wenzake kwamba jamani, leo ni siku yangu ya birthday, birthday girl, nimesema naomba tuzifungue hizo karata tuzisome, hamna kibaya ambacho kitatokea. Baadaye wakamsikiliza huyu birthday girl na wakakubali kufungua karata na kuzisoma. Masharti ya kusoma hizi karata ama hizi kadi ni lazima taa zote zizimwe, alafu iwashwe mishumaa. Kweli yule mwanamke ambaye anaweza kuzisoma hizi kadi anachukua moja kati ya mkeka, anatandaza mezani, alafu anazitandaza zile kadi na kuanza kuzisoma. Kabla hajaanza kusoma, alivyozitandaza tu zile kadi na kuweka kadi moja katikati, ghafla taa zilizima na kuwaka. Bana we, wote wakapata mawenge kwamba nini ambacho kinaendelea hichi. Lakini jamaa walikuwa ni wabishi sana, hawakuamini kile ambacho wamekiona kama ni tishio ama mauzauza. Sasa rasmi mchezo ukaanza. Mwanamke akawa anamuita mmoja baada ya mwingine na anamsomea. Vitu ambavyo alikuwa anawasomea vilikuwa vinatisha, yaani unakutana na karata inakuonesha wewe utakufa na kifo ambacho utakufa kitakuwaje. Bana, kila mtu alikuwa anaogopa. Kuna wengine walikataa, kuna wengine walikubali. Sasa kulikuwepo kuna mmoja kati ya bonge katika msafara wao. Huyu bonge mieyusho sana bana. Akamwambia bana, mimi nimechoka, nahitaji kwenda toilet. Bonge anatoka nje, anashangaa mlango unajifunga na kujifungua, unajifunga na kujifungua. We, bonge akapata wenge. Si unajua mabonge wanavyokuwa na woga mara nyingi eh? Mimi na imani hakuna bonge unayemfahamu sio muoga. Kama unamfahamu mtaje hapo chini katika comment. Anyway, sasa jamaa ikabidi kwenda kufungua mlango na kuangalia huko nje kuna nini. Alipofungua mlango kuangalia kwa mbali, anaona kuna kama taa hivi inawaka na pembeni yake kuna kivuli cha mtu, macho yake yanawaka. Uwe, bonge akapata uoga, haamini kile ambacho anakiona. Ghafla taa ikawaka. Bonge akashtuka, akaona nini sasa hichi? Akafunga mlango na akarejea tena kwa wenzake. Wenzake wakiwa wanaendelea bado na mchezo wa kusoma kadi. Sasa zile kadi bana, kumbe kweli zilienda kufunua moja kati ya kiumbe ambacho kitakuja kuwatesa sana baadaye. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba kila kadi ikasomwa na kila mtu kadi aliyosomewa yakaanza kutokea. Bana we, mauzauza jinsi ambavyo yanatokea ndicho kitu ambacho wewe kitakupa furaha sana katika hii filamu. Anyway, hii filamu inafahamika kwa jina la Tarot, filamu ya mwaka 2024. Ni filamu ambayo inatisha sana. Kama unapenda filamu za kutisha, basi leo nakushauri hemu fungua fungua tu katika kurasa zako, itafute filamu ya Tarot. Hii filamu ni poa sana. Kama umeshawahi kuitizama, niambie hapo chini katika box la comment kwamba unaionaje. Je, uliipenda? Ulivutiwa nayo? Na kitu gani kikubwa ambacho ulikipenda katika hii filamu? Anyway, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo tumefanya movie review kwa ufupi tu kuhusiana na filamu ya Tarot, filamu ambayo nimeitizama kwa mwaka 2024. Kwa kiasi fulani nimeipenda kwa sababu ni filamu inayotisha na haitishi sana. Ila kama unapenda filamu za kutisha, itizame hii, utakuwa interested sana na story iliyopo katika hii filamu. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kupitia filamu za kale ni kwamba unapoenda sehemu unakuta vitu vya kale, jitahidi sana ufuate maelezo ya wale ambao wanafahamu utaratibu na kila kitu kuhusiana na vitu hivyo vya kale vilivyohifadhiwa kwa muda mrefu sana. Usiende huko ukajifanya mjuaji, ehe, litakutokea zombi bro. Siku njema iwe nawe. Mimi naitwa Jimmy Godfrey kutokea Bongo Star Media.